Tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Hapa Kajiado tunasema ya kwamba tutaweka pesa katika value addition ya ng'ombe zenu, ndio tuhakikishe ya kwamba muko na feedlot ambaye itawasaidia badala ya kuuza ng'ombe yako ikiwa na kilo 100 ama 150, uweke kwa feedlot miezi 3 4, utapata ng'ombe wa kilo 500 uweze kuuza, uweke pesa kwa mfuko yako kama wewe mkulima wa hapa Kajiado. Na pia kupitia kwa value addition tuhakikishe ya kwamba ngozi ya ng'ombe zetu na mifugo yetu inawekwa dhamana, tuweze badala ya kuagiza viatu milioni 25 kila mwaka, tuweze kutengeneza viatu kutoka ngozi za ng'ombe yetu na mifugo yetu. Tayari tuko na tannery hapa Narok na tutahakikisha kwamba hiyo mpango inasonga mbele. Watu wa Kajiado tunaelewana? Kajiado tunaelewana? Tumekubaliana vile vile ya kwamba kazi ni kazi, wera ni wera. Kajiado tunaelewana? Na tumesema hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tupange ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Kajiado tunaelewana? Kajiado tunaelewana? Tumesema hivi, wananchi wengi hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wachuuzi wote nimeona hapa barabarani, biashara yao inategemea pesa ya mashylock na Fuliza. Hawa wananchi wa chini hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawajulikani kwa bank, kwa sababu hawajulikani mahali popote na hawana security. Tunawaambia wananchi wadogo wa biashara ndogo, mwaka huu serikali ya Kenya itawatambua. Tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini, hawa wafanyabiashara ya chini, pesa ya serikali. Watu wa Kajiado tunaelewana? Unajua, mimi nimezunguka hii Kenya, nimefanya harambee ya kina mama nyingi, nimefanya harambee ya bodaboda nyingi, mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika, anasema oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui Ruto anatoa wapi pesa, sijui amepatiana milioni 2 kwa kina mama, sijui amepatiana milioni 2 kwa bodaboda. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wacha kulalamika mambo ya milioni 2, ati Ruto amepatiana milioni 2. Bwana kitendawili, milioni 2 ni pesa kidogo my friend. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Watu wa Kajiado, mimi nataka niwaulize swali. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, 100 billion kwa kampuni ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Ah, hapana. Hawa watu wawache madharau bwana. Kazi ni kazi. Wacha tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Kwani nyinyi watu wa chini hamlipi ushuru? Si mnalipa ushuru? Kwani mama mboga halipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda halipi ushuru? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini iko makosa? Watu wawache kiburi na madharau. Watajua mwaka huu, watajua hawajui. Na mwaka huu watajua Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje Kitengela? Tunakubaliana? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana na Manueta, tumekubaliana na Omwami Musalia, tumekubaliana na Gachagua hapa, tumekubaliana na watu wa UDA kwamba mwaka huu tunaelewana, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na yule ambaye hauna uwezo wa kulipa, Serikali ya Kenya itakulipia ili kila mmoja wetu aende hospitalini, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Hatutaki tena mwananchi wa kawaida auze mali yake, auze ng'ombe yake, auze ploti yake, auze mali yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Tunasema beginning December this year, by God's grace, every citizen will be enrolled under the National Hospital Insurance Fund so that every citizen can have their medical bills taken care of by insurance. Tumekubaliana Kajiado? Ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu jameni, tuwaulize kama muko tayari tuunde hii serikali pamoja. Muko tayari? Kajiado muko tayari? Kajiado muko tayari? Sasa mimi niko na maswali machache. Niko na maswali tatu peke yake. Tafadhali munisaidie kujibu. Maswali tatu. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale tunashindana na wao, hebu tuweke hii mabango chini. Kuna wananchi wako nyuma huko wanataka kuona story inaendeleaje hapa. Tafadhali, tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, Bwana Kitendawili na wale wengine wanakazana ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, walete rege, waongeze vyeo, waongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia wacha maneno ya viongozi na vyeo na mamlaka ingoje, kwanza tubadilishe uchumi. Nyinyi watu wa Kitengela, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, hii uchumi imekuwa ikiendeshwa model ama mpango inaitwa trickle down. Ati pesa inawekwa kule kampuni kubwa, wale wanajulikana, alafu wale wachache wamefaidika huko juu warudi chini, wa huruma waangalie wale wako huko chini. Wale wa huko chini wamengojea miaka 50 ya trickle down, haijafika huko chini. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kitengela, mnataka tuendelee kungojea hii trickle down model ya watu wafaidike huko juu, watu wachache, wengine huku chini wanahangaika, ama tubadilishe hii mfumo tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ya juu yenye hatujui itafika lini? Tubadilishe, tuanze huku chini. Mnasema tubadilishe, tuanze huku chini, hapa chini ndio tuende up. Tupange kwanza mambo ya chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa CRB hapa chini, na tupange kilimo hapa chini, alafu tuende up, tuanze bottom, alafu up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Bottom. Sasa Kitengela, mimi niko na swali moja ya mwisho. One question only. Mtanisaidia kujibu? I have only one question. Sasa si mnajua hii mashindano ni kati ya timu yetu hii na timu Kitendawili? Si mnajua hivyo? Ama na hii mashindano si mnajua ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Wacha tuwache ya Kenya hapa Kajiado. Hii Kajiado, just hold on. Hii Kajiado, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kutoka Ngong, Kiserian, Isinya, kutoka Kajiado Imaroro mpaka kule Isara, ya kutoka Ngong kwenda Suswa, ya kutoka Bulbul kuja Rongai, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga Ngong.
Sitima mulikuwa naye watu 30,000, leo tumefikisha watu 145,000. Mulikuwa na college moja peke yake, tumejenga college ingine Kajiado East, Kajiado North, Kajiado West. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kazi gani Kitendawili ilifanyika, alipanga ikachaguliwa hapa Kajiado? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa? Kwa sababu nyinyi ndio mnaamua hii kazi tarehe 9 mwezi wa 8, mutapatia team Hustler ama team Kitendawili? Mutapatia team Hustler ama team Kitendawili? Hebu nione kura ya team Hustler hapa, nione kura ya team Hustler. Tuko pamoja? Tumekubaliana Kitengela? Kitengela tumekubaliana jameni. Sasa mimi niwaulize tu swali moja ya mwisho. Si mmesikia hawa watu wa team Kitendawili? Sasa hii kolabo yetu ya Ford Kenya na ANC na UDA, sasa tumewashinda na mambo yote. Tumewashinda na mpango ya bottom up ya uchumi. Tumewashinda na sera. Kolabo yetu ni sawa, yao haijulikani, ni kuzimia. Ati sasa ile kazi moja wamebakisha, ati wanasema ati watapanga njama ya kuiba kura. Sasa mimi niwaulize watu wa Kajiado, yani mkituona hivi vile tumesimama, hii team ya Hustler hii, nyinyi mkituona kweli sisi ni watu mtu anaweza kutuibia kura hata mkipima? Aha. Yani hawa majamaa watafute kazi ingine bwana. Mimi nawaambia timu Kitendawili, hiyo njama mnasema ati mnataka kupanga ati wizi ya kura, mimi nataka niwaambie punguzeni bangi, punguzeni pombe. Hiyo ni ndoto ya pombe na bangi, hii haiwezekani. Sijui kama tunaelewana Kitengela, tunaelewana? Tutatembea pamoja jameni. Mnasema tushirikiane, tuihamue, fio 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 fio, tuko pamoja. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Kitengela, mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Man Madividi?
Haya, haya, haya. Kitengela, mnanisikia? Mnanipata? Network iko? Haya, hebu inua mkono. Kunja, kunja, tingiza. Earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Mimi naona kwamba earthquake imeingia Kitengela. Imeingia? Haya, mimi sitasema mengi, lakini nataka tu nitoe shukrani kwa sababu Wakenya wameamua. Wakenya wamefanya nini? Mimi nataka niwaambie, tulipokuja pamoja, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya na chama cha UDA, ni kwa sababu sera zetu zimeshikana. Sera zetu ni za kulenga uchumi wa mwananchi. Tuinue yule ambaye ana shida, tutoe Mkenya kwa ufukara, tuwe na maisha ya heshima. Tulipoona sera zetu zinaingiana, tukasema basi hakuna haja sisi kutembea njia tofauti. Ni vizuri tuje pamoja ili tarehe 9 Mwezi wa 8 tushinde uchaguzi kwa raundi ya kwanza. Sema round one. Round one. Kenya haina pesa ya kupotosha kwa mambo ya uchaguzi. Tunataka tushinde haraka, tushinde decisively, mtu asiende kotini, wasadiki, wakubali kwa hiyo round one. Tunaelewana kabisa? Ili pesa zetu za kitaifa, ushuru wa Mkenya uende kutekeleza zile kazi ambazo zinatakikana katika Kenya yetu. Ndio kwa sababu tukasema tuje pamoja. Jambo la pili, tulikuja pamoja kwa sababu hatutaki serikali ambayo imebandikwa kwa Wakenya. Tunaelewana kabisa? Wakenya kulingana na katiba, baada ya miaka 5 wana haki ya kuchagua yule kiongozi wanataka. Sisi hatutaki kiongozi ikiwa ni MCA, MP, hata paka president ambaye anabandikwa kwetu. Tunaelewana kabisa? Tunataka tujichagulie, sivyo? Sasa mimi nataka niwaulize, je, huyu jamaa huyu wa kitandawili, mkimuona saa hii, yeye ni project ama si project? Mimi nataka niwaulize sasa, mkubwa wake patron ambaye ni patron wa Azimio, Uhuru Kenyatta, ameshika remote control. Akiambia kitandawili enda left, kitandawili anaenda left. Akisema remote enda right, anaenda right. Akisema remote ruka juu, kitandawili anaruka. Akisema kitandawili pause, kitandawili ana pause. Jameni, mnataka serikali ya remote control? Mnataka serikali ya remote control? Tunataka serikali ambayo iko hands on. Tunaelewana? Hands on. Hapana serikali ya remote control. Hiyo tuiweke kwa mfuko. Jambo la pili, tunataka serikali ambayo itaweka pesa pahali zinatakikana. Hapa Kitengela hakuna sewage. Hakuna. Watu wanatumia zile septic tanks. Ikiwa mji huu utakuwa na utazidi kukua, ni lazima tuweke rasilimali, tuwe hapa na proper sewage, ndio planning iwe sawa sawa. Tunataka kwa hizi EPZ zone, tunasema yes, we want EPZ zone, lakini pia tunataka wale wawekezaji rasilimali kwa EPZ walipe wananchi hapa mshahara ambao unafaa, ambao unaweza kuwalinda. Tunasikizana? Hatutaki Mkenya awe permanently in debt. Mumeona juzi kwa magazeti tukizungumza mambo ya madeni. Tunasema serikali ikifuliza juu kule, wawache kuleta hiyo korona ya kufuliza hapa kwa mwananchi wa chini. Mwananchi anatakikana awe na nafasi ya kununulia mke wake. Jana juzi ilikuwa Valentine. Si ilikuwa Valentine? Ni jana ilikuwa Valentine. Hebu nione wanaume wangapi hapa, eh? Ama niulize wanawake, wanaume wangapi hapa walipeleka Valentine yao hata kamnunulia soda? Hebu nione. Yaani nyinyi mlikuwa hivi hivi tu, eh? Mlijificha, hamukuwa na pesa. Si mnaona hiyo heshima imeshuka? Ndio kwa sababu tunasema tunataka tujenge taifa ambayo itakuwa na heshima. Tunaelewana kabisa? Mtusaidie hii Kenya Kwanza iwe serikali ambayo italeta heshima kwa Wakenya. Sisi hatutaki serikali ya kuogopewa. We do not want a government that is feared. We do not want to instill fear in the people of Kenya. We want a government that shall be respected by the people of Kenya, but not feared. Tunaelewana kabisa?
There's a difference between fear and respect. So we want a government that will be respected, not a government that will be feared. Tunataka Wakenya watembee wakijua we respect our government, we like our government, we shall give them respect naturally. Tunaelewana kabisa? Na tunataka tushikane, sera zetu ziwe sawa. Na nyinyi watu wa Kitengela, watu wa Kajiado, muko na sisi. Kuna vijana hapa wananiuliza muri harara. Hiyo lugha ya kitaifa tu. Tuko kitu kimoja, tutashikana. Hebu nione watu wa Kenya Kwanza. Ushindi ni wetu, sivyo? Na hawa jamaa wasijaribu kuiba, na dalili za kuiba huonekana kwa njia nyingi. Mimi naomba vyombo vya habari, hata leo IEBC wamezungumzia hiyo maneno, wamesema kwamba vyombo vya habari vya kitaifa they should give equal opportunity kwa sehemu zote ambao wanatafuta kura. Tumeona katika vyombo vya habari vingine wamekuwa kama ni vibaraka wa sehemu moja ya kisiasa katika Kenya hii. Hiyo ni njia ya kuanza kuficha ukweli. Tunaambia hawa ambao wanaficha ukweli, tell the people the truth, show the people the truth, let the people see, kwa sababu hata mkificha, siku hizi mitandao ni nyingi, watu wanaona tu. Hata mkijaribu kuficha, you are wasting your time. Tu Wakenya wamechanuka, Wakenya wana network. Kwa hivyo wacha kuficha, wacha kudanganya ati unasaidia mtu wako. Let Kenyans see the truth so that they can know where the country is going. Mungu awabariki. Sisi ni Kenya Kwanza. Asante sana.
Haya, sawa sawa vijana. Kitengela hoye! Kitengela hoye! Wana Kitengela hamjambo? Hamjambo tena. Vijana mulembe, mulembe khandi. Sawa sawa, tumekuja hapa na ndugu yetu Deputy President Musalia na hii timu kubwa yote kina Rigathi Gachagua kuja kuongea na nyinyi, na tumefika hapa tuonane na nyinyi mundu humundu mundu. Yangu itakuwa ni machache. Ya kwanza ni nyinyi vijana, you must invest in this government that is coming. You must be part of this exciting movement. Lazima mjione na mjivunie kuwa kati kati ya hii serikali ya awamu ya tano ambayo inakuja. Sisi tumekuwa hapa mara mingi kwa mikutano, tunajua shida anayomkera Mkenya. Gharama ya maisha iko juu zaidi, gharama ya usafiri iko juu zaidi, ajira hakuna. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutahakikisha mwananchi wa kawaida ndiye anashughulikiwa sawasawa kwa kuleta pesa mashinani. Hapa vile Musalia amesema iko na EPZ, tutaagiza wawekezaji wakuje hapa waongezeke ili ajira ipatikane kwa wananchi. Tunajua pia hapa Kitengela ndiyo bedroom ya Nairobi. Watu wa Nairobi wakimaliza kazi wanakuja huku Kitengela. So we must make sure iko infrastructure ya kutosha, maji ya kutosha, barabara mzuri, ulinzi mzuri na security, ili wananchi waweze kukaa vizuri. Jambo la tatu, sisi kama serikali inayokuja tutahakikisha elimu ya bure inafikia kila mtu, ili watoto waweze kwenda shule na kusoma. Wakati huu munaambiwa elimu ni ya bure, lakini mtoto akienda shule Leta pesa ya kalamu, leta uniform, nunua bus, lunch ya walimu, sijui nini. Hiyo yote tutaondoa ili watoto wetu waweze kusoma. Jambo la nne, ile mambo inakera sasa wazazi ni mfumo wa elimu ambao haeleweki, unaitwa CBC. Ukiuliza watu kwa idara ya elimu hawaelewi, ukiuliza wazazi hawaelewi, ukiuliza walimu hawaelewi. Tukiingia tutamuita nyinyi wazazi, mtueleze mfumo ule mnaelewa. Tulikuwa na 844, we don't know what was wrong with 844. Wameiondoa tu, wameleta ingine na imeleta mzigo mkubwa kwa mzazi, mzigo mkubwa zaidi. Hii lazima tutaiangalia sawasawa. Tukiwa hapa Kitengela, najua nyinyi nyote mkiwa hapa mnajua ndugu yangu Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu ya jadi. Kwa muda mrefu tumetembea hapa na Kalonzo Musyoka. Nataka kuwaomba wale mnamjua, kwa sababu mimi pia nitaongea na yeye, atoke kule aliko akuje kwa hii kolabo, tufunge hii kazi mara moja. Mnataka Kalonzo aingie kwa hii timu ya Kenya Kwanza? Akiingia game shot, hii kazi tutamaliza haraka haraka, na mimi nitamtafuta kwa niaba ya wenzangu, na nyinyi pia mumwambie, wewe Kalonzo kule Weta yuko ndio wewe unatakikana kuwa, kwa sababu yeye amekuwa rafiki yangu ya muda mrefu sana. Mwisho kabisa, vijana, hii kura haiwezi kushindwa bila kura yako. Lazima kila mmoja wenu tarehe 9 ajitokeze aangushe kura mara moja mara moja kwa Kenya Kwanza, ndiyo baba wa Roma afurahi, mambo iwe sawa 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 sawa. Tukileta hii serikali si ya Ruto na Weta na Musalia na Gachagua, ni serikali yenu. Nyinyi mtafurahi na kujivunia bila kuwa wa Kenya badala ya kuvumilia kuwa wa Kenya. Asante sana, Mungu awabariki.
Niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Kitengela hamjambo? Hamjambo tena. Mumekuja wengi namna hii? Mnakuja namna hiyo? Haki natolea nyinyi kofia watu ya Kitengela. Mimi nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya, mumepokea? Kama hamuna habari, mambo kwetu inakaa namna hii. Pale Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia ni William Samoei Ruto. Hapa Kitengela mko kwa Hasala. Mashindano ni kati ya Hasala na Kitendawili. Mko pande gani? Mnajua huyu William Ruto ndiye alisaidia Uhuru Kenyatta akakuwa president? Si ndiye alimsaidia? Sisi tumeuliza rais na watu yake, huyu Ruto alisaidia nyinyi, mnapiga yeye, mnaenda kwa adui wenu kwa nini? Wameshindwa kutupatia sababu. Juzi tu ndio watu wa rais wametuambia huyu Ruto hatutaki yeye kwa sababu baba yake hajulikani, mama yake hajulikani, hakusoma shule inajulikana. Sisi tunataka rais ambaye anatoka familia tatu, familia ya Kenyatta, ya Moi na ya Jaramogi. Lakini sisi nauliza, wenye kupiga kura ni familia tatu ama ni nyinyi? Ni hawa familia tatu au ni nyinyi? Wangapi wanasema wataamuka kupigia William Ruto kura? Mimi niulize watu ya Kitengela, si nyinyi ni watu mumesoma? Si mumeerevuka? Si muko na network? Si munaelewa maneno? Huyu Kitendawili alisimama na Moi 1997. Moi akaweka yeye chini. Mwaka wa 2007 akasimama na Kibaki. Kibaki akabwaga yeye. 2013 akasimama na Uhuru. Uhuru akamnyorosha. 2017 Uhuru akanyorosha yeye tena. Nyinyi mkiangalia, atawezana na Hasara huyu? Atawezana na Hasara? Tena wacha tukubaliane. Saa ile amenyoroshwa na Uhuru Kenyatta, alikuwa na Omwami Musalia, alikuwa na Wetangula.
Wamemuondokea. Si kazi ni mteremko? Si ni mteremko? Muko tayari? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi tumaliza hii maneno? Saa ngapi? Ya mwisho, ya mwisho, kuna huyu mtu anaitwa Matiang'i, mwenye kiburi, mwenye kuumiza watu ya bodaboda, mwenye kuumiza hawkers, mtu ambaye ameshiba, anatapikia Wakenya. Anasema ati amepanga polisi na machifu ati walazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Inawezekana? Sasa pia kuna mtu ameambukiza hiyo ugonjwa, huyu gavana anaitwa Lenku, anasema yeye hana haja na kura zenu, ati atapewa polisi na Matiang'i, atakuwa gavana, mupende msipende. Mtafukuza hii Lenku? Wangapi wanataka hii Lenku aende nyumbani? Sema akwende, sema akwende, sema akwende, kitendawili akwende. Asanteni, Mungu awabariki, asanteni sana. Aya, niko na seneta wa kutoka Tharaka Nithi, anaitwa Profesa Kindiki.
Haya, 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 nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Asante sana. Habari Kitengela? Kitengela oye! Mko tayari? Mko tayari? Na Team Kenya, ya Team Kenya, ya William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na hii timu yote. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi kama Team Kenya Kwanza tumekuja hapa kuuza sera zetu, na sera yetu ni ya kuinua mwananchi wa kawaida, kushughulikia uchumi wa Kenya ili maisha ya mtu wa kawaida ipate kuwa sawa. Na mimi nataka tu niseme mambo mawili kwa sababu ya muda. Ya kwanza, nimesikia ile grupu ya kuzimia ikitupatia malecture. Si mnajua wale wa kuzimia? Si umewajua? Unajua sisi tunaitwa Kenya Kwanza, si namna hiyo? Na hao wanaitwa Kenya Bado, wanaitwa Kenya ama Kenya Ngoja, Kenya wanaitwa Kenya Ngoja. Sasa nimesikia wanatupatia lecture, wanatuambia ya kwamba ati wao wanaenda kufanya ama kuunda serikali, na kama vile viongozi wetu wamesema, wale watu wa kuzimia hawana uwezo wowote wa kuunda serikali kwa sababu walishindwa kuongoza hata upinzani. Kweli si kweli? Kweli si kweli? The Azimio group was unable to lead the opposition. They made sure that the opposition has broken into pieces. And that is why there is no oversight in our country today. And if you cannot organize the opposition, you cannot be able to organize government. Ya mwisho, mimi pia nataka niseme hivi ya kwamba katika hii miaka imepita mitatu kumekuwa na kesi mingi ya ufisadi baada ya upinzani kusambaratika. Na mimi nataka niulize Rais Uhuru Kenyatta, kuna ripoti alituambia ya kwamba itatoka baada ya siku 21. We were told by the president that in 21 days he is going to release a report which will tell the people of Kenya which people stole drugs and medical supplies from KEMSA. Sasa tunaambia rais, miaka imepita miaka 2, na tunataka tujue wezi hawa wa KEMSA ni akina nani. Mnataka ripoti itoke? Ripoti itoke. Nikisema harambee mseme Kenya Kwanza. Harambee! Asanteni sana, mtupigie kura tarehe 8 mwezi wa 9.
Kitengela eh? Kitengela. Eh, mumeamua. Nasikia ile mtu ya eh.
Alikuwa hapa juzi, ati akakuja na mabasi, mabasi imebeba watu. Huyu muungwana leo amekuja na mabasi. Si nyinyi ndio wenye Kitengela? Mumeamua ni team Kenya Kwanza ama ni Kenya Kwanza? Mumeamua? Mimi nataka niwaambie huko kwetu Kiambu, hata Nyeri na Murang'a mtaona kesho, na Tharaka Nithi mtaona Jumamosi, na Meru, Mlima Kenya yote ni Kenya Kwanza na huyu hustler namba moja. Kitengela mko hapo? Mko hapo? Mimi tunataka niwaambie majibu. Simesikia Kithure Kindiki ameuliza maswali. Mnajua kwa nini hamjaambiwa hiyo report in 21 days nani waliiba KEMSA? Niwaambie ni akina nani? Mnawajua? Mkitaka kuwajua muangalie nyuma ya huyo mzee wa kitendawili. Wezi wa KEMSA wako nyuma ya mzee wa kitendawili. Wezi wa shamba la Ewaso Kedong wako nyuma ya mzee wa kitendawili. Wezi wa mashamba yote Kenya wako nyuma ya mzee wa kitendawili. Wale wezi ambao walipora pesa ya SGR 120 billion wako nyuma ya mzee wa kitendawili. Na ndio unasikia he is a project of the corruption cartels in government and the evil deep state. He is a project of the evil deep state. Na ndio tumewaambia, na nakubaliana na ndugu yetu ma DVD earthquake, msijaribu kutuuzia uoga. Uoga hatununui. We will respect you, but we respectfully tell our president, as much as we respect you, you must also respect the constitutional right of every Kenyan to elect a president of their choice. And the people of Kenya have elected to elect William Samoei. Sasa apende asimpende, sisi wa Kenya na hasa sisi watu wa Mlima Kenya tumependa huyu jamaa. Mbona wana wivu tukimpenda? Wivu ni wa nini? Yeye kama alikosana na William Ruto, Wakenya hawajakosana na William Ruto. Kweli si kweli? Wakimchukia mtampenda, wakimrushia makombora mtamrushia kura. Hebu nione kwa mikono kura za William Ruto.
Mama Mary Senator.
Kitengela oye! Kitengela oye! Kitengela oye! Basi sisi leo tumefika Kitengela, na kile watu wa Kitengela wanataka ni kupewa nafasi ya kufanya biashara yao mahali pasafi. Watu wa Kitengela kile wanataka ni maji. Watu wa Kitengela kile wanataka ni barabara, na maendeleo yote ile tunataka iko kwa William Samoei Ruto. Kitengela, mimi ningependa kuwaambia watu wa Kitengela, Kitengela sisi hatuwezi kupangwa. Juzi tulisikia wengine wakisema eti kule juu washachaguana, wametupatia gavana, wametupatia president. Tuko tayari kujichagulia president. Basi president wetu ni William Samoei Ruto. Mwisho nikimaliza, hapa ni Mary Seneta. Ninaomba nafasi ya kuwahudumia chini ya serikali itakayokuja ya William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Haya, niko na ndugu yetu Katoo Ole Metito.
Haya, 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 haya. Watu wa Kitengela hawamjambo? Hamjambo wote? Okay, ndio Katoo Ole Metito. Mimi naomba nyinyi kitu moja. Hii ni team Hustler. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na wewe kama kaunti. Tulitoka Loitoktok, tuko hapa, na ninaomba kitu moja.
Mheshimiwa Katoo anakuja kuomba kura zenu kwa ugavana ya Kajiado County. Hapa Kitengela ni wale ambao wanalipa ushuru mingi kwa hii kaunti yetu. Kwa hivyo mnafaa kupata services ya kutosha ya hii kaunti yetu. Ninaomba kwa heshima kuu sana, kumbukeni Katoo Ole Metito, mwanzilishi wa UDA Kajiado County. Asante sana.
Thank you. Asante sana. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana. Asante, asante. Asante, asante. Asante. Thank you, thank you. Haya basi. Haya basi. Kitengela hamjambo. Kitengela hamjambo. Kitengela muko fiti. Ebu nione kwa salamu yenu Kitengela. Asante sana. Haya Kitengela, mimi niko na maswali, mtanijibu. President wa tano wa Jamhuri la Kenya ni William Samoei Ruto. Tuko pamoja na nyinyi. Hebu nione kama mtapatia William Samoei Ruto. William, hey, Kitengela muko sawa, si ni ukweli? Muko sawa, si ndivyo? Mimi leo nilialika bosi wangu wa chama ya Hustler, nikamwalika akuje afungulie watu wa Kitengela shule ya Magereza Secondary School. Sawa sawa, si nyinyi mnapenda Magereza Secondary School? Mama, nimeleta maendeleo, nimejenga Magereza Secondary School, nimejenga Nongo Primary, nimejenga GK Primary. Mimi ni mama wa kazi, mimi ni mama wa kazi. Lakini watu wa Kitengela, mumeona Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mumesema ni Kenya Kwanza. Hebu nione kwa mkono kwamba ni Kenya Kwanza. Asante sana. Na mumeona Manueta, mumeona Manueta? Hebu nione ya Manueta. Yani wewe mtu wa Kitengela, ukiniangalia hivi, si mimi ni mama wa nguvu? Naleta hawa wote Kitengela, nimewaleta Kitengela. Haya, ya mwisho, huyu Ole Lenku amewafanyia kazi ya kaunti, amefanya kazi ya kaunti, hajawafanyia? Mko na maji Kitengela, mabarabara si ni mbaya? Haja Lenku ameshindwa na kazi. Lakini ngoja, ngoja, nataka mnyamaze kabisa, nataka mnyamaze sababu kuna swali nataka kuuliza na munijibu. Sisi tumetoka pande ya Kimana na watu wa Kimana wakaniambia kiti ya gavana wanarudisha Kimana. Hiyo mnakubali watu wa Kitengela? Mnakubali kiti irudi Kimana? Hapana, hatutakubali kiti iende huko. Na mimi nikawaambia wale majamaa, sisi Kitengela tumejipanga na hatupangwingwi. Sisi Kitengela hatupangwingwi, si ni ukweli? Bas, bas, bas. Mimi mama ya hii dunia, hawa watu wote mimi ni mama yao. Mama ya Mkikuyu, mama ya Mluya, mama ya Mkamba, mama ya Mkisii, mama ya Masai, Mturkana, Mkristo, Muislamu. Mimi niko hapa. Mimi ndio dawa ya Ole Lenku, si ndivyo? Mama ndio, nione mikono ya wale wanasema mema, mpeleka Ole Lenku nyumbani, peleka Ole Lenku nyumbani, peleka Ole Lenku nyumbani. Asante sana, tumejipanga sisi watu wa Kitengela. Asante sana, barikiwe. Nawapenda, nawapenda.
Haya, haya, haya.
Yuko muungwana anaitwa Ole Meja.
Okay, Kitengela oye! Kitengela oye! Wageni wajasikia hiyo. Wageni mkaribishe wageni, sema oye. Wageni oye! Asante sana. Rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya, wenzetu wale Weta na DVD, karibuni Kajiado County. Hapa Kajiado County ni Kenya ndogo. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tuwakaribishe kwa kusema harambee, mseme Kenya moja. Harambee. Very good. Kwa jina mimi naitwa Francis Lemeja, natoka hapa Ngong, natafuta kiti ya governor. Tutashindana na Mheshimiwa Peris, Mheshimiwa Kato kwa chama ya UDA. Ula atashinda, tutamuunga mkono. Kwa sababu kuna mtu mmoja sisi wote tunasema niende nyumbani. Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Very good. Sasa tutashikana moja kwa moja, tulete maendeleo Kajiado, tubadilishe hii county na Mungu awabariki, tutakuwa pamoja. Asanteni sana.